Mtazamaji, kama nilivyokujuza awali ni kuwa siku ya kesho tunatarajia uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Juja na vilevile eneo bunge la Bonchari kule katika kaunti ya Kisii, ambapo basi vituo vya kupiga kura tunatarajia kwamba vitakuwa vinafunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi. Kumbuka kwamba shughuli za kupiga kampeni zilitamatishwa siku ya Jumamosi. Hebu sasa tusikize baadhi ya viongozi na hasa kutoka chama cha ODM wanasemaje kuhusiana na uchaguzi huo mdogo wa Bonchari.
Tumekuwa na shida sana na machiefs wetu na assistant chiefs wetu from different areas. Watu wetu wamekuwa wakishikwa. Like previously, Mheshimiwa Honorable Moisabi, the area MCA Riana Ward, he was arrested. Ukiuliza, there is nothing. So tulikuwa tunaambia watu wetu ya kwamba hata kama tumekuwa tukisumbuliwa, tumekuwa tukiongea na watu wetu na they have made a decision as the ODM. Tumejipanga, tumefanya kazi vizuri, tumeongea na wananchi and they are ready to vote for our candidate, Mheshimiwa Engineer Pavel Oimeke, who is the ODM candidate. Sasa kwa hivyo tulikuwa tunazungumza ya kwamba kama kuna askari ambao wataenda kutupatia security, kazi yao ni kupatiana security, kupeana orders, kupanga watu vizuri, watu wapige kura, uamuzi utokee ambao ni wa manufaa, na ule uamuzi ambao utatokea ndio wananchi wataitikia. Wananchi wataenda kupiga kura kuchagua kiongozi. Sisi hatutaki mambo, tunataka amani. Bonchari constituency actually is a peaceful constituency. Tunataka amani kuendelea mbele.
Kwingineko, wafugaji kutoka jamii za Turkana na Samburu zinazoishi katika eneo bunge la